DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Meli ya misaada ya Hispania inayopeleka chakula katika eneo la Gaza imeondoka Cyprus jana Jumanne. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imeonya mataifa ya umoja huo kujiandaa vyema na ongezeko la joto duniani. Na Kenya imeamua kusimamisha mpango wa kutuma askari kwa taifa la Haiti lililokumbwa na ghasia kwa wakati huu. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Meli ya misaada ya Uhispania inayopeleka chakula katika eneo la Gaza imeondoka Cyprus jana Jumanne kwa matumaini ya kufungua ukanda wa bahari ili kupeleka misaada inayohitajika sana katika eneo lililokumbwa na ghasia la Palestina. Meli hiyo inayoitwa The Open Arms iling'oa nanga kutoka bandari ya Larnaca kwenye bahari ya Mediterania ikiwa imesheheni tani 200 za bidhaa za misaada kwa ajili ya safari ya bahari ya takriban kilomita 400. Kama ishara ya kuzorota kwa hali ya kibinadamu kwa zaidi ya miezi mitano tangu vita hivyo kuzuka, wizara ya afya katika ukanda wa Gaza unaotawala na Hamas imesema idadi ya vifo kutokana na utapiamlo na upungufu wa maji mwilini iliongezeka hadi kufikia 27, wengi wao wakiwa ni watoto. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen aliita kuondoka kwa meli hiyo ni ishara ya matumaini na kuonyesha nia ya kuongeza jitihada ya meli nyingi za misaada kufika katika eneo hilo. Strasbourg. Makamu wa rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Maroš Šefčovič amesema mataifa ya umoja huo yanapaswa kuongeza juhudi ya kujiandaa na ongezeko la joto duniani baada ya mwaka 2023 kuwa katika rekodi ya kubwa zaidi ya ongezeko la joto duniani. Akitoa onyo hilo, amesema Ulaya ndilo bara linalopata joto kwa kiasi zaidi tangu miaka ya 1980 ambapo ongezeko lake lilikuwa karibu mara mbili ya kiwango cha kimataifa. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Strasbourg, ambapo bunge la Ulaya lilikuwa na kikao cha mashauriano, Šefčovič na kamishna wa mabadiliko ya tabia nchi wa umoja huo Wopke Hoekstra waliwasilisha waraka unaotoa mapendekezo kwa nchi wanachama kuwa na umoja ili hatua zichukuliwe. Pamoja na masuala mengine kadha, katika mapendekezo yao kuna suala la ushirikiano bora, kuongeza matumizi ya takwimu na ufuatiliaji na kuwapa wafanyabiashara na watunga sera taarifa bora zaidi ili waweze kupata majawabu ya kadhia hiyo. Nairobi. Kenya imeamua kusimamisha mpango wa kutuma polisi kwa taifa hili la Haiti lililokumbwa na ghasia chini ya mpango wa kimataifa unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Hatua hiyo imekuja baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kukubali kujiuzulu huku magenge yenye silaha yakidhibiti sehemu kubwa ya taifa hilo la Caribbean. Katibu mkuu wa wizara ya mambo ya kigeni wa Kenya Korir Sing'oei amenukuliwa na AFP akisema kumekuwa na mabadiliko makubwa ya hali kutokana na kutokuwepo kwa utawala wa sheria na kutangaza kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Haiti. Hata hivyo, Sing'oei amesema Kenya inasalia kujitolea kutoa uangalizi kwa MSS, akimaanisha ujumbe wa maafisa wa usalama wa kimataifa ambao uliidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Oktoba mwaka jana. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden jana Jumanne amefanikisha kupata idadi ya wajumbe inayohitajika ili aweze kuteuliwa kama mgombea wa kiti cha urais wa chama chake cha Democratic. Rekodi hizo ni kwa mujibu wa hesabu za mashirika ya utangazaji ya Marekani CNN na NBC, ikiwa ni baada ya ushindi wake huo wa jimbo la Georgia. Biden alipindukia kura 1968 za wajumbe zilizohitajika ili tiketi ya Democratic ainyakue. Kwa vile Biden hakuwa na ushindani mkubwa Katika chama chake tayari inazingatiwa kuwa ni kiongozi huyo wa umri wa miaka 81 atakuwa mgombea wa chama hicho. Atateuliwa rasmi katika kongamano la chama chake la Agosti mwaka huu, akitazamiwa kuchuana tena na mtangulizi wake Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba 5 baada ya kumbwaga katika kinyang'anyiro kama hicho cha mwaka 2020. Washington. Wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, itatoa msaada wa silaha wenye thamani ya dola milioni 300 kwa Ukraine licha ya kuwa jeshi lenyewe kwa upande wake bado linakabiliwa na ukata wa fedha na linahitaji angalau dola bilioni 10 ili kufidia silaha zote ambazo imezitoa kwenye akiba yake na kuisaidia Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Huo utakuwa ni msaada wa kwanza wa kiusalama kutangazwa na Pentagon kwa Ukraine tangu Desemba, ambapo maafisa walitamka hadharani kuwa hawana uwezo wa kuisaidia zaidi kutokana na kutokuwa na akiba inayojitosheleza. Taarifa ya jeshi kwa vyombo vya habari zinasema msaada huo ni kama wa mara moja, ikiongeza kusema kuwa ni mpaka pale bunge litakapopitisha mswada wa matumizi ya ziada ambao utajumuisha hadi dola bilioni 60 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa ajili ya makombora ya kudungua ndege, mizinga na silaha nyingine. Berlin. Shirika la reli la Ujerumani Deutsche Bahn lipo katika hatua ya kurejesha huduma zake za kawaida leo hii baada ya kumalizika kwa mgomo unaoratibiwa na chama cha madereva wa treni GDL kwa masaa 24 ulioanza jana. Msemaji wa shirika hilo Achim Stauch amenukuliwa na vyombo vya habari akisema shirika hilo litaanza huduma zake haraka leo na kutoa huduma zake kwa ukamilifu. Duru ya sita ya mgomo huo wa madereva wa treni uliathiri takriban asilimia 80 za treni za masafa marefu. Kiini cha mzozo huo ni madai ya madereva kutaka mabadiliko na maslahi bora kwa ajili yao. Mwisho habari za ulimwengu kutoka Bonn, na mimi ni Sudi Mnette.